Tanzania, upo na Twins Nation TZ,
Rais wa mapacha Tanzania.
E bwana, tumepata bahati ya kwenda kukutana na Harmonize kuongea mawili matatu kuhusiana na mteuliwa wa wasemaji wa wasanii haswa kwenye wa mziki wa Bongo Flava. Tumeongea maneno mengi sana na Harmonize, ndugu yangu waelezee.
Sisi ndio maripota wa Nitume ambao tumepata chance pekee ya kuongea na msanii wa kizazi kipya Harmonize kuhusiana na uteuzi wa msemaji bora au msemaji wa wasanii Steve Nyerere.
Yes.
Najua mnatamani kujua kipi tulichoongea au kipi alisifia au kipi alikandia. Basi ungana na sisi moja kwa moja kuangalia interview hii ambayo tulimhoji Harmonize kama yeye ni tembo, yani mnyama mkubwa mbugani, na atasema nini. Watu wengi wanasema tembo anajisikia, yani Harmonize anajisikia, lakini si kweli. Twenzetu afu mwili muweze kujua yalojiri. Sisi kama Nitume tumewaleteni kipindi ni Nitume.
Yes, Tembo, leo tumebahatika kuja kukutana na wewe ana kwa ana, bwana Harmonize. Yo yo. Tulikuwa tunataka Watanzania wajue kuhusiana na mteuliwa Steve Nyerere kama msemaji wa wasanii wa Bongo Flava. Wewe unalizungumziaje ile swala kama legendary? Tembo. Yo yo. Ah, blaza Tembo eh. Tumekuja hapa wadogo zako kutaka kujua mawili matatu, Watanzania watajuaje? Tuambie unalizungumziaje swala la Steve Nyerere?
Wewe kama msanii ambaye watu wengi wanakuangalia kule, inabidi useme jambo Tembo. Wewe ndo mkubwa mbugani, umetoka kwenye msitu wako huko. Tumekufuata hapa ili uweze kuongea mawili matatu kuhusiana na hoja ya Steve Nyerere kuchaguliwa kama msemaji.
Alafu la ziada, Steve Nyerere conference yake ya leo kaja na Rolls Royce.
Wewe unasemaje?
Tumpe
Tumpe uongozi
kama shirika la wanamuziki, unasemaje? Tumpe Steve Nyerere? Tembo, sema chochote.
Ngoja kwanza, labda tukiongea sambo yake ile ata nini?
Yao yao.
Tembo, usitufanyie hivyo bwana.
Bwana Tembo Bakhresa au tukuite Bakhresa?
Bakhresa. Anaona aibu, ngoja iangalie kamera.
Bwana, tupo na bwana Harmonize aka Tembo, mzee wa Bakhresa, kuongea mawili matatu kuhusiana na bwana Steve Nyerere kupewa nafasi ya usemaji wa wanamuziki wa Bongo Flava. Yes, tumeongea mawili matatu na yeye bwana Harmonize aka Tembo, katuambia mawili matatu na nadhani hapa mbele ya kamera kaogopa kufunguka kwa sababu Watanzania wana mengi, walimwengu wana mengi. Yes, mpaka nachapia, maana vitu tulivyoongea ni vikubwa sana. Kaniambia kwamba Steve Nyerere Rolls Royce kaipata wapi?
Chengine ambacho ningependa kuongezea, niko na Tembo hapa, design kama anashindwa kuongea kwa nguvu ananong'oneza. Nitawaambia mawili matatu, acha endelee ndugu yangu.
Yes. Tuko live. Let's go break up, we'll be right back. Maana Tembo amesema anataka aende kupata vitu vyake vya ice cream, maana tunajua huyu sasa hivi Bakhresa huyu ana mawe mengi sana na ametupa mchapo Steve Bakhresa.
Yeah.
Steve nani? Steve nani?
Steve Nyerere.
Sasa hivi tumuite kiongozi.
Yeah, kiongozi.
Kwamba kuwa na Rolls Royce kaikodi au la, mimi sitaki kujua, ila Tembo atatuambia.
Ile fanani na ile tulikuwa tukiendesha sana.
Ipi?
Rolls Royce tulikuwa tukiendesha.
Labda wewe umeendesha Rolls Royce lini?
Nishaendesha sana mimi ile. Si nimeendesha kwenye game.
Ah, hapa kama kwenye game sawa.
Kwenye PlayStation nishaendesha sana mimi.
Kama kwenye game bwana achane naye, anasema kwenye game. Bwana Tembo, nina swali moja la kizushi. Tunamuona brother Mwana FA huku tunamuona brother Steve. Wanatupiana maneno mawili matatu. Sisi kama waandishi wa habari tunasema wewe unalizungumziaje lile swala?
Labda kashiba huyo anashindwa kuongea. Ngoja. Yes, we continue.
Yao yao.
Kipindi chetu ni Nitume, usisahau kututuma, sisi tutakuletea habari yoyote. Kama leo tulikuwepo na Tembo, kesho tutakuwepo na wengine.
Yes.
Usisahau kusubscribe YouTube channel. Tuko na Tembo hapa, tunapiga mawili matatu ili aweze kutuambia nini kinachojiri kwenye nini yako au nini kinahitajika kwiwe. Sisi kama watu wa Nitume, au ingia YouTube andika Twins Nation TZ, utaweza kupata info zetu. Tupo worldwide. Kama Tembo angekuwepo Marekani, basi tungemfuata Marekani.
Pia nilichokipenda kwa Tembo, nadhani anaumwa kwa sababu ni mkimya sana, mpaka hapa ametujibu maswali machache sana.
Ni mkimya sana kweli kabisa.
Yes, tusipende kumlazimisha kwa sababu mpaka kigugumizi kinanipata. Ana walinzi wengi sana hapo mbugani.
Mimi kaniambia atanipa mzungu hapa, ananiambia kwamba mwaka huu mdogo wangu lazima upate mzungu na wewe.
Yes, hayo ni maswala ya Tembo. Yes, nikisema yao yao.
Yao yao.
Usisahau kusubscribe channel yetu Twins Nation TZ. Let's go, we'll be right back.
Tunawapenda sana.
Yes.
Oh, mimi nasikia njaa.
Unasikia njaa?
Nasikia njaa kutoka hapa tukale makoko, tukienda kula makoko.
Makoko?
Kwani tuko live bado?
Tuko live hapa, unataka kuharibu kipindi.
Yes, tumalizeni kipindi, nawapenda sana bila kusahau nani kati basi.
Oh, kati braza, unataka mpaka tuseme vitu vingine kati tunakula makoko, njalu hapo au njalu down? Ah. Woo! Yao yao.